Ushauri wangu ni kwamba huyu Joshua Mutale tumteme.
Mzee wangu, naomba urudie kile ulichokiongea.
Joshua Mutale atemwe.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tanzania bara umetamatika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ken Gold, wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bana, nipo na mshabiki pengine na wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, mzee wangu, upo vizuri kwani?
Poa poa ndugu yangu.
Mambo yanaenda
Alhamdulillah, tunashukuru kwamba mchezo wa leo ilikuwa ni mazoezi kwetu. Unajua game ya leo ilikuwa ni sasana na mazoezi na tumecheza vizuri, tumeshinda game, tumechukua point zetu tatu. Na mimi nasema hivi, katika ligi ya mwaka huu hamna wa kumzuia Simba.
katika ligi ya mwaka huu?
Hamna wa kumzuia Simba.
Kwa nini unaongea hivyo mzee?
Timu zote 15 wamefanya makando kando, wameshinda, lakini sasa hivi ubaya ubwela. Hamna timu ambayo itatusimamisha sisi. Yale makando kando yao yamejulikana, yameonekana na yamegundulika. Kwa hiyo sasa hivi hamna cha kwao kucheza na sisi.
Leo ile Ateba anaingia kambani mara mbili, pengine kulikuwa na kelele nyingi sana kwamba anafunga mabao ya penalty, pengine na natumai amewafunga midomo na pengine mashabiki wa Simba kwenye wenyewe mmemchukuliaje?
Unajua Ateba ni forward mzuri na tunashukuru ametupatia ushindi wa magoli mawili. Lakini kitu kimoja niwe mkweli kwamba Ateba ni mzito katika uchezaji.
Ateba?
Ateba ni mzito, yani sio mwepesi. Inachotakiwa hii dirisha dogo ambayo imefunguliwa, kwamba nawasihi viongozi wangu kwamba waangalie forward ambaye ni mwepesi.
Kwa Ateba atoshi Simba.
Kutosha anatosha, sijasema atoshi. Kama asingetosha asingenifungia magoli mawili. Lakini tumpate forward ambaye ni mwepesi, ambaye anacheza na wavu kila wakati.
Ambaye atamweka benchi Ateba.
Ateba ni mchezaji mzuri, tunamkubali, lakini ni mzito. Ya, ni hicho tu.
Pengine mwalimu leo amefanya rotation ya kikosi, pengine kile kikosi ambacho kimeanza leo, pengine watu wengi sana hawakusania kwamba ndio kikosi ambacho kitaanza. Kwako wewe, wachezaji ambao wameanza leo hii, performance yao ambao wameonyesha, Kelvin Kijili, Valentine Ouma, umekufurahisha kwa kiasi gani?
Ni fantastic. Wamecheza vizuri. Unajua sisi tuna kikosi kipana. Mtu anaingia ni chuma, anayetoka ni chuma. Kwa hilo sina tatizo. Na hao wachezaji ambaye kwa mfano nimemwambia Ateba, sio kwamba ni mbaya, hapana, sisemi hivyo. Lakini inabidi tuongezee nguvu kwenye forward line. Na kingine katika mechi kuna ujumbe nataka nimpe mchezaji wetu wa Simba, Che Malone.
Yupo Mukwala benchi.
Labda kama inapendeza niongee kwa Kiingereza ili imfikie. Che Malone, you are a very good, fantastic player. You are very good in tackling and everything. And I really respect you. But the problem is only one with you, that you are overconfident. So I request you, being your friend, that you live to be overconfident. Focus on your game, play with the logo of this club. Respect this logo. That's what I humbly request you, being my player.
Ujumbe huu, mechi ya leo pia kuna makosa ambayo ameyafanya kwako wewe hayajakupendeza? Pengine ukiachana na ile mechi ya kimataifa.
Leo pia alifanya kosa kama mawili. Ndio maana mimi namsihi sana kama washabiki wake. Ni defender mzuri, anacheza, anafanya kazi yake vizuri, ila kujiamini sana kinamwathiri. Na hiyo kitu kinamwathiri pia katika performance ya club. Unajua mwandishi, kwa mfano leo tumefungwa goli Algeria kwa makosa.
Makosa.
Unajua hamna binadamu anayekosea. Makosa yanatokea, lakini kurudia ni kosa. Unajua Algeria alifanya kosa akairudia tena kwenye mechi na Watunisia. Unajua leo hii ni marathon na ligi, magoli unayofunga na magoli unayofunga na inahesabika. Kwa hiyo ukifanya blunder inakucost katika goal difference. Ndio maana mimi nimeona kwamba nitoe dukuduku langu hilo kwake na ni request kwamba aache kuwa kujiamini sana.
Sura yako unaona anaweza katokea kama aliyotokea kwa Enoki Inonga Baka. Watu walimpa imani kubwa sana, lakini mwisho wa siku aliyokuja kutokea yalikuwa ni mambo ambayo wengi hawajasababisha kwamba kule yatatokea.
Mimi Inonga na Che Malone siwalinganishi kabisa. Che Malone namuelewa sana. Inonga alikuwa duka.
Inonga?
Inonga alikuwa duka.
Kivipi? Kivipi mzee?
Inaeleweka hiyo. Hiyo inaeleweka kwamba alikuwa duka na wengine baadhi walikuwa duka ambao wameondoka. Na wengine maduka kwenye benchi walikuwa nasinzia kwa upande wa pili. Umeelewa bana? Kwa hiyo mimi Che Malone siwezi kumlinganisha hata kidogo na Inonga. Anaipenda timu yake, anajituma na nakiri hilo. Lakini hayo makosa ambayo ya kujiamini sana ndio inatakiwa arekebishe. Na big up nampa sana Kibu D.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis ni mfano katika timu ya Simba.
Kwa nini umemzungumzia Kibu Dennis?
Namzungumzia Kibu Dennis kwa sababu ana commitment katika timu. Unajua mchezaji inatakiwa ujitoe kwa 100% kwa kupigania hii logo ya Simba. Sawa bana. Kwa hiyo Kibu Dennis, na kama inapendeza, ni mfano kwa wachezaji wengine kwamba ana commitment ya hali ya juu, na mimi nimeridhika na commitment yake. Na hiyo commitment ndio ilifanya sisi leo tutoke kidedea katika mechi na Waarabu, kwamba alipigania mpaka mwisho na akatupatia ushindi. Hongera yake.
Mzee wangu Plaza, japo kwa kidogo tuangazie kiwango cha Joshua Mutale. Mashabiki wa Simba wameonekana kutokuridhishwa nayo kiwango chake. Wewe unaonaje ile?
Mimi mwenyewe
Kwamba ulikuwa si usajili ambao unatakiwa Simba.
sijaridhishwa na kiwango cha Joshua Mutale. Sasa huyu Mpanzu tumemsajili na inatakiwa mchezaji mmoja hapo tumteme katika dirisha dogo. Mimi ushauri wangu ni kwamba huyu Joshua Mutale tumteme.
Mzee wangu naomba urudie kile ulichokiongea.
Joshua Mutale atemwe. Sijaridhika na kiwango chake.
Tangia aje Simba hujaridhishwa na namna uchezaji wake?
Kwa sababu Joshua Mutale ana tatizo moja. Niseme ukweli kwamba ana dribbling anafanya sana. Anapenda kucheza kwa dribbling sana, alafu dribbling zake hazina uhakika. Ana dribble sana mpaka mpira anauacha mbele. Sasa this is a big mistake. Haitakiwi iwe hivyo. Cheza kwa dribbling, lakini hakikisha unacheza kwa hatua ambayo inatakiwa. Usidribble mpira mpaka unaenda mbele.
Pengine ilikuwa ni si usajili maana ama si usajili ambao ilikuwa inatakiwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine kwa zile mechi mbili watu walimuona dhidi ya Power Dynamos.
Unajua kwa usajili sisemi kwamba ulikuwa usajili mbaya. Unajua mwandishi, leo ulivyoamka kesho uamki vile. Leo ulivyoamka uamki kesho vile. Kwa hiyo inategemea. Alivyokuwa Power Dynamos alikuwa na kiwango kizuri, ndio maana alikuwa anastahili kucheza na tumemsajili. Lakini kwa sasa hivi ninavyoona kwamba kwanza amekuja kutoka mwanzo akapata injury, lakini bado anaendelea, performance sio nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana.